Ni watu wa mkoa wa Magharibi, watu wa Western, tumekusanyika hapa siku ya leo na tumesikia vizuri His Excellency Musalia Mudavadi akituambia kwa unaga ubaga, kisababu tulituma yeye aende kutafuta marafiki na amelete rafiki ambaye anaitwa Ruto. Na ningependa kusambia watu wa Western, direction ambayo Musalia Mudavadi amechukua, direction ambayo Wetangula amechukua, sisi tutafuata hao. Wakisema right ni, wakisema left ni, wakisema fire ni fire. Wacha nione kwa mkono wale wanaunga hiyo yote. Asanteni sana. Mumesikia viongozi wote watachaguliwa kwa Kenya Kwanza. Na mimi kama mama ninasema wa mama, nafasi yetu iko kwa Kenya Kwanza. Mambo ya Azimio, mambo ya Azimio, muliona walitaka kutoa viti ya kina mama na ilikuwa inaongozwa na nani? Raila Amolo. Mtakubali mtu mwenye hataki akina mama? Mtakubali mtu hataki vijana? Mtakubali yule hataki makanisa? Raila ri Azimio ilizima Sagana tatu siku ile walienda huko, na hakuna Azimio, hakuna ODM hapa. Alisema Musalia wetu anabweka. Watu wa mkoa wa Magharibi, mulizaa umbwa. Sasa wacha tutangaze hapa siku ya leo, Raila asikie hadharani, tutabweka na tubweke. Na mimi kama jeshi namba 1 nitaongoza wakina mama wabweke Kenya mzima, vijana wabweke Kenya mzima, wazee wabweke mpaka Raila aende Bondo. Raila aende wapi? Fanyeni hivi mkono, Raila aende wapi? Aende Bondo. Na Uhuru naye aende wapi? Waende kupumzika. Serikali ya Kenya Kwanza iko hapa na hawa vijana watatu watatuongoza Kenya. Asanteni sana. Leo ni leo, asemaye kesho ni muo. Watu wa mkoa wa Magharibi, watu wa Western, tumekusanyika.
Tulianza kwenda Kombo wapi na lini? Na tukiendelea kusikia hiyo kilugha in State House ya Sagana, that message is a bad message for Kenyans. Na kila mtu akiendelea hivyo hatutakuwa na Kenya. Ndio sababu ya kuwa na Kenya Kwanza. Kenya Kwanza ni neno muhimu sana, that we must put Kenya first. Mimi nakaa kwa budget committee kwa bunge, nitamalizia kwa haraka. Ukiweka kwenye map ile pesa maukisio ya kiserikali kwa afya, kwa barabara na vitu kama hivyo, na ile kitu tulikuwa naita campus ya secondary school, naweka kasako kadogo Mount Kenya iwe katikati, you'll get 90% of that expenditure. Hiyo ni Kenya kweli? Ndio sababu ningependa Kenya Kwanza. Siziwe kona ndogo ndogo hizi. If you don't go with Kenya Kwanza, labda hatutakuwa na Kenya yetu. Tungependa kuvuta kila mtu aingie Kenya Kwanza. Azimio haitaki Wakenya wengine waingie. Wana azimio la umoja wa upande moja. Sisi tunaomba kwamba, naomba kwanza wenzangu wa Busia, tusisite-site. Let us go together na Wakenya wengine. Let us show the example. We are a cosmopolitan society. Tukiweka hii example tuende mbele, wengine wote watatufuata.
Na sisi tulikuwa tunaomba kama watu kutoka eneo hili kwamba tunataka direction, na tulikuwa tunaomba.
Kwamba Mheshimiwa Musalia Mudavadi ashikane na Mheshimiwa Moses Wetangula watupatie direction. Wametupatia ama hawajatupatia? Kwa hivyo sisi wote wale wako hapa tumekubaliana na direction ya Mheshimiwa Musalia Mudavadi na Mheshimiwa Wetangula wametupatia. Nataka kuona kwa mikono kama tumekubaliana. Asante. Mimi nimetoka Wangaland. Na Wangaland ndio imekuwa mlango ya hii jamaa kutoka huko chini, kwa sababu alikuwa anasema ati yeye ni mjukuu wa Nabongo. Na sisi kama Wawanga tumesikia kwa sababu hatujasoma kwa historia yoyote mahali penye baba yake alisema ati yeye pia ni mjukuu wa Nabongo. Na tukaona hata kama mama alitembea huku, huyo mtoto hawezi kukubalika kwa jamii, ama namna gani? Lakini hiyo imekuwa maneno ya ukora. Watu wa Western umekubali kwamba huyu mtu anatokea huku chini anasema kwamba yeye ni mjukuu wa Nabongo, sisi tumkatae? Tumemkataa. Kule Wangaland mlango ya kuingia Western, sasa hiyo mlango imeshafanya nini? Imefungwa, ama namna gani? Na nataka tu niongezee tu kidogo, samahani jamani, niongezee tu kidogo.
Wewe sikia, what does it mean watu kwenda katika serikali? If these two leaders are not going to lead us into going into government, munyi bana beru mumbulire, it means the 350,000 trained teachers, majority who are Luhyas in Kenya, will never be employed. We must go into government. Number two, the 4 million Kenyan youth who are either holders of degrees, diplomas, or certificates, majority of whom are Luhyas. If we don't go into government, those children will never get employment. Number three, the 10 commercial banks and financial institutions that are in Kenya, which are not owned by any one of us from our region, they will never be unless we go into government. We must go into government. Baluhya, we must go into government. And the natural ally ukhutsiana mu government ni murende weru. Murende weru ni mundu Mkalenjin. Ukienda hapa Hamisi constituency, Baluhya khwamenya nende Bakalenjin. Ukienda Aldai, Baluhya khwamenya nende Bakalenjin. Ukienda Chesumei, the same. Ukienda Kwanza constituency, the same. Ukienda Saboti, the same. Ukienda Mount Elgon, the same. They are our natural allies, and we are not going into friendship with William. Look for girls. We are looking for power so that that power can change the livelihoods of our people. Bana beru mirembe. Bana beru. Thank you. Thank you, mami. Thank you. Thank you. Bana beru, I have a confession to make. I have a confession to make. Na hiyo confession is as follows. One, 2013 tulishikana na ndugu yangu Wycliffe Musalia Mudavadi tukitafuta urais. Today I want to confess kwamba Mheshimiwa Musalia, we made a big mistake. 2013, kama tungekuwa na mkutano kama huu, that time Luhyas would have moved with us and we would have won. I regret. Bana beru, I have a confession to make kwamba kwa miaka mingi hawa wazee na viongozi wetu wamekuwa wakituambia habari kuhusu Luhya unity. It has not worked. It is not going to work unless we do what we are doing. What are we doing?
We must look for a purpose for that unity. The purpose for the unity of the people of the Mulembe Nation has now been addressed by Moses Masika Wetangula and Mheshimiwa Wycliffe Musalia Mudavadi. Kwa nini? Kwa sababu wamesema if William Ruto is going to form government, he must form government with us. And if we are forming government, we'll form with Mheshimiwa William Samoei Ruto.
Tunawatuma kama jamii. This time round, watu wamekuwa hapa, party leader Joshua, nataka unisikie. Watu wamekuja hapa, wamewasifu, wakasema mmefanya kazi mzuri. Lakini mimi nataka kuwaambia pia kama kijana, tumewapatia nafasi ya kuenda kunegotiate on behalf of our community. Msiende huko tena mseme mmenaswa. Nataka mkienda huko sasa mrudi na nyama, msirudi na story ingine. We want you to come with what will benefit our people. Lakini kitu ambaye imenishangaza ni ya kwamba wale watu wanapeana mwelekeo wa mkoa wa Magharibi, ukiwaangalia wote wanasimama kura. Mheshimiwa Musalia anasimama kura, Mheshimiwa Weta anasimama kura, Mheshimiwa Malala anasimama kura, Mheshimiwa Dagala anasimama kura, Rashid Mohamed anasimama kura. Lakini wale majamaa wengine ambao wako katika azimio la ukora wote hawasimami kura. Ukiangalia Uhuru Kenyatta hasimami kura, ametuma tena Eugene Wamalwa hasimami kura, Atwoli hasimami kura, Oparanya hasimami kura, Jirongo hasimami kura. Those people are brokers. Ukweli ama uongo? Hao majamaa wana behave kama makanga yule ambaye anaambia watu waingie kwa gari ati bei ya kutoka Kakamega kwenda Kisumu ni shilingi 100. Ukiingia ndani ya matatu unapata kweli hawa hawaendi na gari au wanabaki kwa stage. We want to tell Luhyas that Francis Atwoli, Eugene Wamalwa, Oparanya, Jirongo, those are not your leaders, those are brokers. Kama wewe ni mwanaume Atwoli na wewe unataka kuongoza Waluhya, wewe enda Khwisero, hapana Khwisero constituency, Khwisero Central Ward, enda huko ujaribu usimame hata kura ya MCA, tutaanza kusikia maneno yako. Mimi leo niko na furaha sana kwa sababu viongozi wetu wamepeana mwelekeo. Mara kwa mara sisi kama jamii ya mkoa wa Magharibi tumekuwa tukigawana kwa vipande ndogo ndogo. I want to take this opportunity kushukuru viongozi wawili, Mheshimiwa Musalia na Mheshimiwa Wetangula, kwa kuelewana na kufanya kazi pamoja. Na mimi leo nimemsikia party leader wangu na Mheshimiwa Moses Masika Wetangula wakiongea. Wamepeana mwelekeo wa jamii ya Waluhya, wamepeana mwelekeo ya jamii ya mkoa wa Magharibi. Itakuwa makosa sana kama tutatoka hapa leo, mtu yoyote Mluhya aende barabara ingine ambayo sio hao wamesema. We want to say here, Mheshimiwa Musalia Mudavadi, ile direction umetupatia leo, we shall faithfully follow it. Mimi nimesikia watu hapa wakisema we want to go to government. Mimi nataka kusema hapana. Hiyo mambo ya kusema we want to go to government ndio tulisema na Raila, Raila katuibia. This time round we must replace the word go and say we want to form government. Katika muungano wa Kenya Kwanza, we are not going into government. Tunataka wewe Masika Wetangula ukae hapo. Tunataka wewe Musalia Mudavadi ukae hapo.
And I want to repeat what I said in the Senate, that the divorce was going to be messy, noisy, and with casualties.
Can see clearly the casualties. And those casualties will continue feeling the pain of their mischief and misadventure. Tukiwa hapa leo, tunataka kuwarai ndugu zetu, kama wewe ni mzalendo unakaa hapa region hii, mtukubalie na mkubaliane na sisi kwamba kama viongozi mmetupa heshima na idhini ya saa zingine kuzungumza kwa niaba yenu na kuja kuwaelezea. Tumeketi, tumetafakari, tumeangalia nyuma, tumeangalia mbele, tumeangalia kule tuliko na tumeona ya kwamba the best way to go is Kenya Kwanza, kwa sababu kule tumekuwa na wao, they have taken us for granted for too long. Recently mlisikia jirani wetu Kitendawili akiboast ya kwamba tangu handshake ameleta kwa area yake miradi ya maendeleo ya shilingi bilioni 200. Na nyinyi mliompigia kura karibu zote, ameleta nini? Tangu handshake amepewa nafasi nyingi kwa serikali, amechagua ma assistant ministers, amechagua ma ministers, amechagua ma ambassadors, amechagua ma directors. Nionyeshe hata mmoja kutoka huku kwetu. Yuko? Huyo ni jirani mwema au jirani mkatili? Ni jirani mwema ama jirani mkatili? So I want to tell you, my brothers and sisters, jirani wona alia ewese wikurata wesulia nyewekura. Na huyo jirani ametuzoea mpaka akakuwa na kiburi, akaanza kutuambia yeye ni Mluhya kuliko sisi. That is the height of folly, the height of arrogance that we will not accept. Na sisi tumesema we are also human beings with needs, with ambitions, with the capacity and the ability to feel pain, with the capacity and ability to feel wanted, with the capacity and ability to make friends, and the capacity and ability to make enemies, like everybody else. Kuna matapeli wa siasa wamejitokeza kati yetu. Kuna matapeli wa siasa wamejitokeza kati yetu. Wao wakiungana na kitendawili wanafikiri ni sawa. Sisi tukisema Kenya Kwanza, wanasema we are betraying the community. We want to tell them here now the time for political conmanship is over. That those who believe in modern day slave trading have their days numbered. Kwa hivyo tukiwa hapa leo, tunataka tukumbushane sisi watu wa mkoa huu, hasa jamii ya Mulembe, mlipiga mzee jirani yetu Jaramogi Oginga Odinga kura karibu zote 1993. 97 kura chache mkapigia kijana yake. 2007 mkampigia karibu kura zote. Ni Bungoma na Trans Nzoia peke yake ilipigia Kibaki. 2013 tukampigia kijana yake tena kura zote. 2017 we repeated the same. Lakini mkiwa na jirani na mnatembeleana, mnasaidiana, na yeye anaona kama shida iko kwako si shida, kama shida iko kwake ndiyo shida, then huyo si jirani.
Resolutions of Western Kenya Leaders Consultative Meeting. We, the leaders from Western Kenya, yes, please. We, the leaders from Western Kenya, drawn from Kakamega, Bungoma, Busia, Vihiga, and Trans Nzoia counties, have met here at Mululu village and deliberated on various issues of critical concern to our region. Do hereby resolve, 1, to fully support the decisions of Honorable Musalia Mudavadi, the leader of Amani National Congress, and Honorable Moses Wetangula, the Ford Kenya leader, to partner with Deputy President William Samoei Ruto under the Kenya Kwanza Alliance.
Haya, tunaunga mkono alliance ya Mheshimiwa Musalia Mudavadi, Moses Masika Wetangula na William Samoei Ruto. Tunaunga mkono. Hebu tupunge sauti, mnaunga mkono? Haya, resolution ya pili ya Mululu.
2, to resist any inducements or coercion by state-sponsored political formations seeking to frustrate our determination to secure the social, political, and economic welfare of our region and to ensure that we form the next government in August 2022.
Tunakataa mabepari ambao ni Waluhya na tunakubali ya kwamba sisi ndio tutatengeneza serikali August tarehe 9 mwaka huu. Tunakubaliana hivyo? Ni Kenya kwanza. Hatutaki mabepari. Endelea. Tatu,
Three, to fully mandate Honorable Musalia Mudavadi and Honorable Moses Wetangula to lead the way in engaging, strategizing, and negotiating with our partners on behalf of the region, and to fully accept and bless all the decisions they make pertaining to the partnership.
tunapatia Mheshimiwa Musalia Mudavadi, Mheshimiwa Moses Masika Wetangula, tunawapatia idhini kwamba wao ndio viongozi wetu na wao ndio wataenda katika majadiliano na wao ndio wataenda kutengeneza serikali. Tunakubaliana hivyo? Tunakubaliana? Sijaona mkono juu. Tunakubaliana hivyo? Asanteni sana, hilo ndio.
Thank you so much.